Ni matembezi ya amani yaliyoanza katika viunga vya Bunge na kufika katika kiwanja cha Mwalimu Nyerere jijini Dodoma, na viongozi wa dini kufanya maombi na dua kwa taifa.
Tuendelee kushikamana kama Watanzania na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Ewe Mwenyezi Mungu Mola wa haki, anta salam, wewe ndiye amani, wa minka salam, na amani inatoka kwako.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye pia ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa amewahakikishia wananchi kuwa mkoa kuwa na amani na usalama katika kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Wako watu wameanza kusema isije ikawa ni kweli, mimi tarehe 29 kwa kweli afadhali nikae nyumbani, maana nisije nikakuta ni kweli. Niwaambie hakuna ukweli kwenye jambo hilo. Hivi ni vitisho ambavyo watu wanavitoa kuharibu taswira nzuri ya nchi yetu ambayo imekuwa ikitumia haki yake ya kikatiba kwa wananchi kujichagulia viongozi.
Afisa polisi jamii mkoa Eva Michael Stesheni akimwakilisha kamanda wa polisi mkoa ameitaka jamii katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi na baada ya uchaguzi kukumbushana majukumu ya kutokuwa na makosa ya jinai.
Na hakuna nchi ambayo inaweza ikajenga mshikamano wa kijamii kuanzia ngazi ya familia, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa bila kuwa na amani. Leo tunaisema amani kwa sababu tuna jicho la tofauti kutokana na hali halisi ambayo Tanzania tuko nayo.
Na viongozi wa dini wanabainisha umuhimu wa amani katika jamii.
Bado na mimi natoa rai kwa Watanzania, hii ni tunu ya pekee ambayo tunapaswa kuilinda kwa gharama zote, na tusiruhusu mianya yoyote ama viashiria vya uvunjisho wa amani.
Tunapozungumza suala la amani, sisi viongozi wa dini tunakwenda mbali zaidi kwamba hakuna kitakachofanyika kwa mwananchi yoyote, mkubwa au mdogo, mwanaume au mwanamke, hata mtoto mchanga, hata yule anayetarajia kuzaliwa, bila ya amani.
Wananchi waliofika katika matembezi ya amani wanaitaka jamii kuendelea kutoa elimu ya kuilinda tunu ya amani nchini.
Kubwa sana. Mimi nitoe rai kama wanawake, sisi ambao ni walimu kuanzia kwenye familia, tuilinde hii amani, na hii ni tunu ya taifa. Tuwarisishe watoto wetu na kuwaeleza madhara ya amani ikitoweka, wataathirika na wao kwa namna moja au nyingine, na sisi kama wazazi wao tutaathirika.
Najua amani ni kila kitu. Amani ni kila kitu. Amani inapokuwepo kwenye nchi yangu ya Tanzania, na mimi ninafanya mambo yangu kwa uhuru zaidi. Pasipo amani ikitoweka, hata mimi mipango yangu imefanya nini? Imetoweka.